Basi mimi niwapongeze, lakini tusimamie fedha hizi. Mama Samia Suluhu Hassan anazipata kwa jasho kubwa, pamoja na kwamba sehemu nyingine ni mapato yetu kama nchi, lakini discipline Mheshimiwa Rais aliyoiweka kwa ajili ya maendeleo yanayogusa wananchi ni kubwa sana. Kwa na sisi tuwajibike kwa nafasi yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Lemara hatuna maneno mazuri ya kumshukuru Mama Samia. Sisi kwa Mama Samia, zaidi ya miradi mingi aliyoifanya kwenye kata ya Lemara, hii ametutoa matongotongo kwenye kata ya Lemara kwa sababu ni shule ambayo tunatazamia itakuwa mchepuo wa Kiingereza. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana. Lakini mheshimiwa, jinsi pia ilivyosimamiwa shule hii, imesimamiwa kwa force account. Tunashukuru kwamba wananchi wameshirikishwa, kamati zimesimamia, pamoja na mambo yote mazuri ambayo tumeyafanya kwa kiwango ambacho tumeona tumefanya.
New classes being constructed by Her Excellency, what is expected out of you? So study hard. This is what your families expect from you. Study hard. This is what the nation expects from you.
According to Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan, she's not wasting her time or the country's funds to finance the girls' education. This is due to the fact that, first of all, she's trying to manage a gender balance between the girls and the boys. Secondly, she's trying to empower women by starting at the low level through educating the young girls.
Umma huu wana hamu ya kukusikiliza. Umma huu una hamu ya kusikiliza faraja toka kwako. Umma huu wana hamu ya kusikiliza majibu kutoka kwako.
Fursa ziongezeke badala ya kuwa kero. Na hiyo ndiyo lengo la serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kuongeza fursa zaidi za kimaendeleo na uchumi kwa wananchi wake.